Mfano Lameck Musomba.
Mama wa wote, ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunapohitimisha mbio hizi za Mama Bikira Maria katika Dominika hii ya 13 ya mwaka A wa Kanisa, wazo na kuu linalotujia katika tafakari yetu ni wazo la ukarimu. Na ndio maana tunapomshukuru Mungu siku ya leo aliyetuwezesha tufike siku hii kwa namna hii, tuweze kutimiza malengo tuliyokuwa tumejiwekea katika safari yote hii, mbio za Mama Maria zinazoishia ukomo leo, ni Mungu mwenyewe ametuwezesha, ni ukarimu mtupu. Kwa tukiangalia yote hayo tutaona kwamba mtu wa kwanza kabisa kwa ukarimu ni Mungu ambaye anajitoa bila kujibakiza kwetu. Anamtoa mwanaye wa pekee ambaye anakufa msalabani kwa ajili yetu. Anatukomboa sisi. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na ni kutokana na hilo sisi sote ni wa pekee na ni wa thamani kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na kila mmoja wetu ni wa pekee, na kila mtu ana jina lake, na yeye anatufahamu sote. Na katika kuwa sura na mfano wa Mungu tulikosa, ni wenye dhambi, hajatuacha, ni ukarimu mkubwa. Bado anatutafuta, bado anataka tuwe kwake, bado anatuita. Kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo amekufa kwa ajili yetu, akatukomboa kwa damu yake. Na ndio maana undugu wetu si undugu tu wa hivi hivi, ni sisi ni sura na mfano wa Mungu, tena wa Utatu Mtakatifu, umoja usiogawanyika, lakini vile vile tumekombolewa kwa damu ya Kristo. Na hivi vyote vinatufanya unapomwangalia mwenzako muone ndugu yako. Unapokuwa katika familia unajisikia nyumbani, unakuwa ni mwanafamilia. Kwa Mungu ni mkarimu wa kwanza. Kwanza ni ukarimu wenyewe, na ndio katika ukarimu huu ametujalia mambo mengi katika maisha yetu. Ametupa zawadi ya uhai, ametupa zawadi ya familia, ametupa zawadi ya talanta mbalimbali tulizo nazo na upekee tulio nao mbele yake, na kila mmoja ni wa thamani mbele yake. Na ndio maana kila mmoja ana namna ya kufikiria, namna ya kutenda kutokana na upekee huu mbele yake Mungu. Vipaji hivi tulivyo navyo ni yeye mwenyewe anatujalia. Ametujalia vipaji hivi kutajirisha jamii hii ya Kikristo. Na tunaona tunapohitimisha Mariathon tunamuona Mama Maria. Huyu Mama Maria huyu ndiye aliyesema ndiyo, ndiye aliyesema mimi ni mjakazi wa Bwana, nitendewe kama ulivyonena. Huyu ndiye amemleta mkombozi katika dunia hii. Ndio maana tunamuita ni mama yetu, na ndio maana ni mama wa wote. Na si hili tu, pale msalabani wakati Kristo anataka kukata roho, huyo Kristo alikabidhi kanisa mama, mwana, tazama mama yako, mama, tazama mwanao. Na katika maneno hayo ya wale waliokuwa chini ya msalaba, yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu na Mama Maria ametajwa, lakini mwanafunzi tu ametajwa aliyependwa na Yesu. Na sisi sote hapa ni wapendwa wa Yesu. Mama Maria Ni mama yetu, tumekabidhiwa na Yesu. Yote hii ni ukarimu wa Mungu kwetu. Kwa hiyo tulivyo navyo lazima tuvitumie kwa ukarimu, kwa ajili ya utukufu, sifa na utukufu wa Mungu. Na ndio maana masomo yetu ya leo yanatuelekeza huko. Somo la kwanza tunamwona mwanamke huyu ambayo sasa sisi sote tunavutwa kuingia na kuweza kuangalia, kujifunza kwa mama huyu. Mama huyu ni tajiri, amejaliwa utajiri, amekuwa na vitu vingi, amekosa mtoto, hana mtoto. Tumeambiwa katika somo ile ya kwanza katika kitabu cha pili cha Wafalme, hana mtoto na mume wake ni mzee, pengine yule walau yeye alikuwa na kaumri ka chini kidogo, lakini tumetajiwa kabisa hapa mume wake ni mzee na hana mtoto. Mama huyu ni mama wa tafakari, ni mama wa utulivu, ni yule ambaye ana macho ya roho yanayoona mbele. Ni huyu mwanamke anayemshirikisha mume wake. Huyu mtu huyu anayepita kila wakati hapa si wa kawaida. Wala kuangalia kwa mtu huyu kuna umungu, kuna utakatifu. Ni mama huyu anaona hivi. Pamoja na vitu vyote hivi angefunikwa navyo, kama tulivyo leo hii tunakuwa na majivuno wakati mwingine. Unapokuwa na vitu vingi, hata nawaona wanaoenda kusali hawana maana, wanapoteza muda. Na kwa sababu hiyo, unajua ninayo pesa, nina magari, nataka niende wapi huko, nina moja mbili tatu, hata kama ni nini na nini, ninavyo vyote hivi. Lakini huyu mama huyu hajafunikwa na hayo, hajawa na majivuno, hajawa na kiburi, bado anajua kwamba katika maisha yake kuna utupu ambao inabidi ujazwe na Mungu mwenyewe, na kwa sababu hiyo ni mnyenyekevu, na katika unyenyekevu wake ni mkarimu. Anamuona kwa namna ya pekee mtu anayepita pale si wa kawaida. Na ndio maana anasema, mume wangu huyu, mtu huyu si wa kawaida, naona ni mtakatifu huyu wa Mungu, huyu ni mtumishi wa Mungu huyu, tufanye kitu. Kafanya kikao, wakashirikishana familia inavyoishi. Anakuwa mfano huyu mama, wanafamilia waishije? Sio kuishiishi tu, washirikishana matakatifu, washirikishana yale mang'amuzi walio nayo, washirikishana namna hata ya malezi ya watoto wao, washirikishane haya, wawalee watoto wapende kanisa, wawe ni watoaji katika kanisa, wawe na moyo wa ukarimu kwa kanisa lao na kwa watu au wa kanisa. Tunaona kwamba kikao chao kina manufaa. Mume wangu, mtu huyu sio kawaida. Mimi naomba katika kushirikishana wako kwenye kikao, mimi naomba tumtengenezee chumba, tuweke kila kitu kinachohitajika katika chumba hiki. Mtu huyu asipite tu, aje kwetu akae nasi. Kwa ukarimu huu, ni katika ukarimu huu wanabarikiwa. Ni katika kushirikishana huku na mume wake, moyo wake huu walio nao, kukubaliana na mke wake tufanye hilo, wanashirikishana. Pengine angekuwa mwanaume mwingine wa leo hii, sasa wewe unanipanda kichwani, wewe unanianzishia mambo haya, unajivuna ndio maana unafanya hivi. Lakini mwanaume naye mnyenyekevu, ukiangalia katika somo hili ni mnyenyekevu. Na haya wanayojadili hatujasikia kijibu, tunasikia sauti ya mama katika nyumba ile anayeongoza haya, na tunaona katika hilo wanayafanya haya. Na yule nabii Elisha anaona moyo wao, anaona roho yao nzuri na ukarimu wao, na ndio maana Anamuomba Mungu. Na katika hili baraka kutoka kwa Mungu wanapata mtoto. Pengine unaposoma mbeleni anasema kwamba aliwahi kupooza huyo mtoto, baadaye kawa amekufa. Tena Elisha akamrudisha katika uhai, vitu kama hivyo. Na tunaona ukarimu huo unazaa matunda ambayo ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hawakupata mtoto katika maisha yao, wanakumbatia mtoto. Ndio maana nasema kwamba familia hii tuliyoisikia katika kitabu cha pili cha Wafalme ni mfano mzuri wa maisha yetu, ambapo inabidi tuishi katika familia zetu, katika familia zetu za Kikristo, kushirikishana, kusali pamoja, kutafakari pamoja, na katika kushirikishana mang'amuzi tuliyo nayo. Wakati mwingine katika maisha yetu tunajua kwamba inabidi tuende kwenye jumuiya. Ukiangalia katika jimbo kuu la Dar es Salaam, jumuiya nyingi zinasali Jumamosi. Mwingine anasema ikifika Jumamosi tena namwambia kabisa, mama fulani usiniguse, mimi napumzika, nimefanya kazi wiki nzima, sasa saa hizi ni wakati wa kupumzika, wewe nenda zako tu kwenye jumuiya ukaniwakilishe. Leo hii kwenye kusali tunatumia wawakilishi, wawakilishi watoto, wawakilishi mama. Unajua ni siasa ambayo inaingia kanisani. Tunajua kwamba kwenye vikao vya siasa kuna anayemwakilisha mwenyekiti. Sasa hiyo inaingia sasa kanisani, katika kusali anamwakilisha mwanamke, anamwakilisha baba, yeye amelala. Watoto wanamwakilisha baba au anamwakilisha mama, yeye yuko Kariakoo. Na wakati mwingine kwa jeuri tunayokuwa nayo katika maisha yetu, si wanahitaji mchango hao, haya kawape milioni 1 hii. Ndio maana wanapiga kelele, kawape milioni 2, kawape milioni 5. Ndio hayo yanayohitajika mbele ya Mungu. Ndio maana katika injili ya leo tunatahadharishwa, anayewapenda wazazi wake kuliko Yesu, anayependa familia yake kuliko Yesu, anayependa vitu vyake alivyopewa na Mungu kuliko aliyempa, hafai kuwa mfuasi wa Yesu. Tunaambiwa katika injili ya leo upendo. Na amri ya mapendo inatuelekeza vizuri, Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote. Mpende Bwana Mungu wako kwa yote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini tunahamisha upendo ambao inabidi uwe upendo kwa Mungu, tunauelekeza kwa vitu tulivyo navyo, tunakuwa wachoyo wakuu wakati mwingine katika maisha yetu, Na wakati mwingine tunakuwa na malalamiko makubwa, lakini tumeelewa kwamba hivi vitu hatuendi navyo mbinguni. Yaani pata picha unapokufa, unakufa mwenyewe, yaani unakufa mwenyewe. Kama hawajakuvalisha nguo unakufa uko uchi. Na ndio imetoka hivi. Unakufa hivi hivi tu. Na vitu vile labda uwe na bahati useme neno, lakini kama hujasema neno ndio imetoka hivi. Na atatumia pengine watoto wako, na watoto wako pengine ni wavivu, pengine ni walevi. Wanatumia hivyo, wanatumia, wanatapanya tapanya, wanatapanya, wanamaliza. Ulikuwa na magari yanakufa yote. Ndio maana tunasema kwamba lazima tumrudie zaidi yule aliyetupa vile tulivyo navyo, aliyetupa, tumpende huyu. Na wakati mwingine hata maji ya baraka na visakramenti tunavyotumia hivi vimebarikiwa vikawa visakramenti kwa ajili ya kutufaa sisi katika kupata baraka katika imani yetu. Wakati mwingine tunaviamini visakramenti kuliko aliyebariki. Ile shida inakuwepo. Natundika rozari zangu zinakuwa 10 kwenye gari, lakini Hata siku moja sijawahi kusali rozari. Maji ya baraka yamejaa nyumbani, napofika na mwaga, naoga na kuoga maji ya baraka, lakini simwamini aliyebariki maji hayo. Mungu ndiye aliyebariki. Kinatokea kitu fulani, leti maji ya baraka, leti maji ya baraka. Sio Mungu naomba nisaidie, leti maji ya baraka. Simwamini yule aliyebariki. Na ndio maana visakramenti tulivyo navyo, hizo rozari, maji ya baraka haya na vitu vyote tunavyobariki haya vinafanya kazi kwa sababu tunayo imani. Imani kwa Mungu Baba ya Mungu Muumba wetu, tunayo imani, tunampenda, tunamjua, tunamtumikia. Na ndio maana tunapovitumia vile visakramenti vinaleta yale matokeo. Na ndio maana sasa kwamba hanifai, kwa sababu yani mtu huyu anasema hakuna kitu chochote kama baba yangu, hakuna kitu kama mama yangu, hamna lolote ile. Hajajua kwamba ametoka kwa Mungu huyu naye Mungu. Ndio maana ukianza kufuata mama ana mama yake, baba yangu ana baba yake, mimi namuita bibi na mwingine namuita babu, na babu ana baba yake. Lakini mwisho wakati unaenda unaenda unaenda, utamuona Mungu ni muumba. Kwa hiyo wa kwanza apate sifa, heshima, upendo wa juu yeye. Kwa mfuasi wa Yesu ni yule anamwangalia Yesu yuko mbele. Anapomwangalia Yesu anaona kabisa wazazi wake wanafuata. Vitu vingine vyote hivi, wazazi, familia, ni zawadi aliyopewa nayo na Mungu. Anazitumia zawadi hii kwa sifa na utukufu wa Mungu. Ndio hiyo inayotakiwa. Na ndio anasema anaye mpenda zaidi, anayependa hiki zaidi kuliko mimi hanifai. Hilo ni sharti la kwanza, hilo la ufuasi. Tuwe wakarimu, kumpenda Mungu kuliko vyote, kumuona Yesu Kristo katika yote, hata kwa wazazi, hata kwa kutekule Yesu yuko pale. Na hivi kusema kwamba asante Mungu kwa zawadi, kwa uhai huu, kwa vitu nilivyo navyo hivi, na ninavitumia kwa sifa na utukufu wa jina lako. Ndio muhimu. Na sharti lingine anasema asiye uchukua msalaba wake akanifuata hanifai. Wakati mwingine katika maisha yetu tunalalamika sana Naumwa kichwa, naona kitu fulani kime nani, si nimepata nauzo. Sasa hizi hata wakati fulani unaweza kafiwa Kafiwa na wapendwa si rahisi. Kafiwa na mpendwa leo, kesho, kesho kutwa, mkono wa mtu hapa. Wakati fulani tunasali, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Hata unapomwombea mgonjwa, unapoomba mafanikio, si kwa sababu nataka nalazimisha mimi, ila mapenzi yako yatimizwe. Mungu atimize haya. Mapenzi ya Mungu yatimizwe. Ndio inavyotakiwa katika maisha yetu. Hilo tunalisahau kwamba nina huzuni, nahuzunika kwa sababu ya 1 2 3. Nimepata maumivu kwa sababu ya 1 2 3. Nimepata vyote hivi, baada ya kukabidhi vyote hivi kwa Mwenyezi Mungu, natembea navyo. Wakati fulani nakabidhi watu, wakati mwingine nakimbilia kwa waganga wa kienyeji wanipe suluhisho, kumbe wananipotosha, wananiibia. Wakati mwingine naacha imani yangu na kuwa ni mtu ambaye ni wa mchanganyiko, mchanganyiko mwingi, hata sieleweki. Nikifa leo hiyo hawajui huyu ni Mkatoliki au ni nani, mshirikina. Mpaka wakati mwingine umeenda kuoga kwenye njia panda kwa ajili ya shida uliyopata hiyo. Ndio maana Yesu anatuambia jamani, shikilia imani ili uweze kufika katika utukufu. Inabidi upitie Kalvari, na upite peke yako na Yesu.
Yesu nisaidie kubeba msalaba wangu. Wakati mwingine ni familia yako ndio msalaba, wakati mwingine ni watoto wako ni msalaba, hawakusikilizi. Wakati mwingine ni jirani zako, unawabebaje hao? Wakati mwingine unawabeba umenuna, yaani kama umeona kobra wale nani nyoka anaitwa kobra huyo amevimba hivi kama anataka kutema sumu. Menuna tu ndio umebeba watu hao. Umebeba hao watu naenda nao kanisani, umenuna. Hutaki kusalimia, umenuna. Na kwa sababu hiyo kama unafanya kazi ni shuleni, watoto watakiona unacharaza watoto hao, kumbe ni shida zako ulizo nazo. Unashindwa kuzibeba. Kwa hiyo Yesu anatuambia asiyebeba msalaba wake akanifuata anifai. Ndio maana mwishoni anasema anayempokea mtumishi wa Mungu. Na ili uwe mtumishi wa Mungu naonekana. Tunaona somo la kwanza Elisha kusema mimi nabii napita hapo. Kama leo hii matangazo, mimi ni nabii, mimi ni mfalme, mimi sijui ni kuhani, mimi sijui ni na nini. Ndio tunayaona matangazo hayo huko. Elisha tumemsikia ametangaza chochote hapo. Lakini katika kupita kwake, hatua anazozipita zile, yule mama ametambua ni mtumishi wa Mungu, ni mtakatifu wa Mungu. Kwa maisha ya Elisha yamekuwa mahubiri kwa mama huyu na familia hii. Maisha yetu je, ni mahubiri? Tunatangaza mtu sasa, sina dhambi, nimeokoka. Tunatangaza, si matangazo, ni maisha. Na ndio maana somo la pili linatukumbusha kabisa, jamani, angalieni thamani kubwa ya Ukristo mlio nao. Wewe uliye Mkristo una thamani kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Anakuona wewe kama dhabihu hai unapojitoa kwake. Anakuona wewe ni wa thamani kubwa. Utambue hilo katika ubatizo wako. Umepakwa mafuta na Kristo. Katika dhambi ulikuwa adui, ukabatizwa umekuwa mtoto. Na katika utoto huo utarithi pamoja na Kristo. Thamani kubwa ya Ukristo wetu. Kwa sababu ni maisha, namna tunavyoishi, namna tunavyoshirikiana, namna tunavyosaidiana, namna tunavyopokeana. Ndio maana anasema anayempokea mmoja wapo ananipokea mimi, na anayenipokea mimi anampokea yeye aliyenituma. Na ndio maana wakati fulani ukikaa ukatafsiri, ukatafakari kwa undani zaidi, utaweza ukahesabu umemfukuza Yesu mara ngapi? Kamfukuza kabisa kaenda mbali mara ngapi? Umemtukana mara ngapi? Kamnyima vitu vingi tu mara ngapi? Sasa ukuwa chanzo cha faraja kwa watu, ukawa mzushi, ukawa unafarakanisha watu, ukawa chanzo cha magomvi mara ngapi? Na ndio hiyo ambayo naweza tutafakari. Na ndio maana anaposema kwamba tunamshukuru Mungu kwa ukarimu wetu. Wana Kinyerezi tunamshukuru Mungu kwa ukarimu mkubwa katika hitimisho hili la Mariathon. Kwa yale tuliyojitolea hayajapita bure, kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Tumetoa yote haya kwa sifa na utukufu wa Mungu na tutabarikiwa. Ukijiuliza umekosa nini sasa, umetoa hicho, umekosa chochote? Hapana. Mungu anakubariki katika maisha yako. Na ndio namna ya kutumia yale ambayo Mungu ametujalia kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lake. Tunaweka alama hivi saa hizi tunapoondoka hapa na Mariathon hiyo tunaihitimisha hapa, tutakumbuka Kinyerezi mwaka 2023. Watu hawa walisaidia katika mbio hizi za Mama Maria kutegemeza Radio Maria kwa kiasi hiki tulipokuwa tunahitimisha. Ndio maana tumeweka alama haifutiki. Tumeweka alama ambayo haifutiki. Ndio maana popote tutakapoenda akasema Nimetoka Kinyerezi. Ndio mwaka nyie 2023 tulifunga Mariathon penu. Mlitia fora, mlivuka lengo lililowekwa, mkaweka na juu. Unataka kutana huko watasema hilo. Na kwa hiyo hiyo alama ni muhimu sana. Na ndio inabidi tuishi kwa mtindo huo, kwa zawadi tulizopewa na Mungu ziwe kwa sifa na utukufu wa Mungu, kwa ajili ya utajiri wa jamaa ya Kikristo ambaye tunamuona tajiri ni Mungu mwenyewe kwa vipaji hivi tulivyo navyo. Na leo tunapofunga Mariathon tuko hewani, ulimwengu wote unatusikia. Tanzania, jimbo kuu la Dar es Salaam, parokia ya Mtakatifu Bonaventura Kinyerezi, katika misa zote tatu, ya kwanza saa 12 kamili, na ya pili saa 2:30, ya tatu saa 4:30, wametegemeza Radio Maria, wamemtangaza Kristo, wamefanya injili iende mbele. Na katika hiyo ndio maana utaona kwamba tuko hapa duniani kwa kumsifu Mungu, kumtukuza Mungu. Na wakati huo tunapomsifu na kumtukuza, tunalinda utambulisho wetu. Sisi ni watu wa Mungu, ni watoto wa Mungu. Kwa sababu tusipolinda, hata shetani anasifu. Ukisoma maandiko matakatifu utasikia hapo, na kujua wewe ni nani, u mtakatifu wa Mungu. Anamjua u mtakatifu wa Mungu. Sisi tulinde utambulisho mbele ya watu, mbele ya mataifa. Na ndio maana kazi yetu kubwa ni kutakatifuza malimwengu. Tunatakatifuza malimwengu, ndio kazi tuliyo nayo. Tunayo kazi hii tumepewa na Kristo, tuupeleke ulimwengu kwa Kristo. Kisoma Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 13 mpaka 16. Sasa ninyi ni chumvi ya ulimwengu, ninyi ni mwanga wa ulimwengu. Kama chumvi tunakoleza, tunaongeza radha katika ulimwengu. Tunaweka ulimwengu uwe na radha, uwe na maana. Na kama mwanga tunaangaza, tunavuta watu wamwendee Kristo kwa maisha yetu. Na kwa sababu hiyo tuendelee kumtukuza Mungu kwa maisha yetu. Tunapohitimisha Mariathon, tuendelee kujikabidhi mikononi mwa Mama Maria, mama yetu, mwombezi wetu mkuu, aendelee kutuombea neema mbalimbali kwa mwanawe na malengo yetu na nia zetu, kwanza kama parokia, pili moja moja moja, tutatukuzwa na Mungu atatutukuza yeye mwenyewe. Tunasema atukuzwe Mungu na mwanadamu atakatifuzwe. Ndio tunachokifanya sisi. Tumsifu Yesu Kristo.